Lissu wakati wanakuja hapo jukwani, kuna kijana mmoja hapo wa CCM alishushania bendera, katibu wa UVCCM. Kwa hiyo tunamwambia tu tumekuja, tutatafutana. Karibuni, endeleeni kusogea huku, endeleeni kusogea. Asante, karibu sana Mheshimiwa Tundu Lissu.
Asante, asante, asante Kiomboi. Naomba mlioko nyuma mje huku upande huu tafadhali, nawaombeni, nataka na mimi niwaone. Sawa sawa. Naomba mje hivi ili tuzungumze tukiangaliana. Nawashukuruni sana kwa kuja kwenye mkutano huu. Nilikuwa na wasiwasi mimi na wenzangu, nilikuwa na wasiwasi kama tunaweza tukafanya mkutano leo hapa. Tulipata taarifa, tuliambiwa na wenyeji kwamba kuna shughuli inafanyika Misigiri muda huu. Shughuli ya kuipongeza Yanga. Kwa hiyo kwa vile kuna shughuli ya kuipongeza Yanga Misigiri, mapilau yamepikwa na mambo yote mazuri ya neema yameandaliwa huko, na tukaambiwa watu watapakiwa kwenye malori na usafiri mwingine kutoka Kiomboi wapelekwe Misigiri wakalishwe mapilau ili wasije kwenye mkutano huu. Kwa hiyo nilipata wasiwasi sana, kuwa na hofu kwamba haitawezekana kufanya mkutano, lakini washukuru kwamba mmekuja, angalau mliokuja mmekuja. Lakini nataka nianze na hilo kidogo, tuzungumze hivi, maana yake ni nini? Maana yake ni nini kwa mbunge na waziri wa fedha wa nchi kuandaa sherehe, kupika pilau na kusomba watu kwa malori ili wasihudhurie mkutano wa hadhara wa chama kilichoandikishwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii? Maana yake ni nini hasa? Wanaopakiwa kwenye malori kwenda kula pilau ni watu wa aina gani hasa? Kwa maoni yangu, inakuwaje mtu anakubali kufanyiwa hivyo? Kwa nini tunakubali kufanyiwa hivyo? Maisha yetu ni magumu sana. Maisha yetu ni magumu sana. Hatuna hela, hatuna vipato, hatuna chakula majumbani, hatuna chakula kwa ajili ya watoto wetu. Ndio maana akitokea msamaria mwema kama mbunge na waziri wa fedha akatupikia pilau ya bure, akatuletea na malori, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kula. Kwa sababu kama tungekuwa na pilau majumbani kwetu, kama tungekuwa na kipato, nani ataenda kudhalilishwa namna hiyo? Watu wanadhalilishwa namna hiyo kwa sababu wamepigwa, wakapigika, wako nyanga nyanga.
Ndio maana ukitengenezewa fulana, zile fulana mnazifahamu sio? Maneno huwa hayapishani sana. Chagua Kikwete, chagua CCM. Chagua Magufuli, chagua CCM. Mwaka ujao itakuwa chagua mama. Unaelewana? Chagua mama. Fulana shilingi 2000, 1000, 2000. Wanaenda kununua kwa bei ya jumla China. Bei ndogo ajabu. Inakuwaje unavalishwa fulana ya shilingi 1000? Ni kwa sababu huna 1000 ya kujinunulia fulana. Kwa nini huna 1000? Kwa sababu maisha ni magumu. Kwa nini maisha ni magumu? Kwa sababu wameendesha nchi kwa namna ambayo tumefilisiwa wote. Wamebaki watu wachache wanaoweza kutununulia sisi fulana na kutuambia wanatupenda. Mnanielewa? Unakubali kuvalishwa fulana au unakubali mkeo kununuliwa kanga na mwanaume mwingine kwa sababu huna hela ya kumnunulia kanga? Ndio maana yake, au unakosea? Kwa hiyo niwashukuruni, narudia, niwashukuruni kwa kuja kwenye mkutano. Niwashukuruni kwa kukataa udhalilishaji wa aina hiyo. Niwashukuruni sana. La mwisho kuhusiana na hili, alafu niende kwenye hoja zingine. Mbunge wenu ni waziri wa fedha, kila mtu anafahamu. Na mimi tangu jana niko kwenye jimbo lenu hili, jimbo lake. Nimeenda Kaselia, nimeenda Ndago, Shelui huwa napita kila mara nikienda Mwanza au wapi kwingine. Nimeenda Kiomboi leo, I mean Kinampanda. Kwa nimeingia ingia ndani kidogo. Nimeingia ndani maeneo ambayo nilikuwa siyafahamu. Kwa jimbo lenye waziri wa fedha wa nchi hii, hili jimbo halina tofauti yoyote ya maana na jimbo lingine lolote la nchi hii. Yote yamepigika, yote wananchi hawana maji, yote barabara za hovyo, zote, yote vituo vya afya, hospitali, matibabu ni kilio, yote mashule, elimu ni kilio. Waziri wa fedha huo, waziri wa fedha huo, kwa haya niliyoyaona tangu jana, hawasaidieni nyie chochote, hawasaidieni nyie chochote. Kama ungekuwa unawasaidia, kungekuwa na maji hapa, barabara zingekuwa nzuri, kungekuwa na. Nimeenda Shelui jana, wamejengewa kituo cha afya, kimefika mahali fulani hivi, wampigapiga bati hivi, hela zikapigwa. Mwaka wa nne kituo cha afya kijakamilika, na nafikiri kitakuwa kimojawapo cha yale maelfu wanayoyasema mama amejenga vituo vya afya maelfu ngapi sijui, na cha Shelui ni kimojawapo. Nanielewa? Nimetoka Kinampanda sasa hivi. Kinampanda wanasema kuna kipindi walikuwa na hospitali ilikuwa na vifaa tiba vya kufanyia mpaka operesheni, sio lazima wakulete Kiomboi kwenye hospitali ya wilaya. Lakini mahali fulani hapa vifaa tiba vile vikaondolewa. Kwa sasa hivi mtu akipata shida ya dharura inayohitaji operesheni inabidi aitafute Kiomboi na awe na hela vile vile. Sio hospitali siku hizi Ni mahali pa biashara, ni mahali pa kuambia wananchi, pa kuelekeza wananchi kwa mahali pa kwenda kununua dawa, sio mahali pa kutibia watu. Sasa hili ni jimbo la waziri wa fedha. Kwa hiki ambacho nimekiona, uwaziri wake ni kwa faida yake tu, na pengine wapambe wachache wanaomsaidia kuwawekeni nyie chini. Bwana Mwigulu Nchemba nasikia ana timu ya mpira. Mna habari hizo? Inaitwa Ihefu. Kabla haya hapo alikuwa na timu ya mpira inaitwa, ilikuwa inaitwaje? Mwanzoni ilikuwa inaitwa Singida kitu fulani. Ilikuwa Singida United. Baadaye ikabatizwa jina fulani hivi. Ikabatizwa jina fulani. Ameiuza, amenunua Ihefu. Kwa hiyo bwana Mwigulu Nchemba ni Roman Abramovich wa Singida. Mnamfahamu Roman Abramovich? Nyie mnaangalia mpira wa Uingereza, mmiliki wa klabu. Sasa ndugu zangu, mimi na shida kidogo na hawa wamiliki wa timu za mpira, na kwa hiyo na shida na Mwigulu Nchemba, na nataka tuizungumze na nyie watu wake. Mwigulu Nchemba ni waziri wa fedha na anamiliki timu ya mpira. Waziri mkuu anaitwa Kassim Majaliwa na yeye ana timu ya mpira inaitwa kitu gani? Namungo. Inaitwa Namungo. Namungo. Yaani siku hizi Ruangwa jimboni kwake. Nyie hamjaenda Ruangwa, mimi nimeenda. Ikungi afadhali. Sasa na Ruangwa nako wana timu ya mpira na inayomilikiwa na waziri mkuu. Pale mahali kabla hujafika Mwanza panaitwaje? Misungwi. Misungwi kuna timu pale inaitwa Gwambina. Hivyo hivyo. Hiyo timu ya Misungwi sasa hivi inamilikiwa na mtu anaitwa Alexander Mnyeti, ndio mbunge wa Misungwi na naibu waziri wa kilimo nafikiri. Kabla ya hapo hiyo timu ilikuwa inamilikiwa na yule ambaye mnamuita siku hizi mwenda zake. Mwenda ndio ilikuwa timu yake. Alafu nasikia sikia yule naibu waziri mkuu anaitwa nani na yeye? Doto Biteko. Naye naambiwa naye anatengeneza timu yake. Kwa hiyo katika serikali hii waziri mkuu ana timu ya mpira, waziri wa fedha ana timu ya mpira, naibu waziri mkuu anatengeneza timu ya mpira, naibu waziri wa kilimo anatengeneza timu ya mpira. Jamani, niambieni, kuna biashara gani kwenye mpira? Huu utaratibu mmewahi kusikia wapi? Kwa viongozi waandamizi wa serikali kufanya biashara ya umiliki wa vilabu vya mpira. Hizo pesa wamezitoa wapi? Hizo pesa wamezitoa wapi? Mwigulu Nchemba kwao hapo nani hapo? Si hapo? Si amezaliwa hapo? Baba yake mnatusiwa hapo hapo. Kwanza jina lenyewe la Kisukuma ameenda kurudia shule wapi huko? Nasema uongo? Amefanya biashara lini na biashara ipi ya kumwezesha kuwa na timu ya mpira? Niambieni watu wa Kiomboi. Kama sio mahali pa kufichia fedha chafu, fedha za wizi, fedha za udhalimu, mapato Dhalimu yanayoandikwa kwenye Biblia. Kwenye mpira kuna nini? Kwenye mpira kuna nini? Mpaka waziri mkuu awe na timu, waziri wa fedha, naibu waziri mkuu, rais aliyeenda zake na naibu waziri wa kilimo. Sasa kwenye mpira kuna nini mama? Mpaka hawa watu wako kila mmoja anataka kumiliki timu ya mpira. Kama si mahali pa kufichia fedha chafu ni nini? Wamepataje hizo pesa? Na yote haya ni masuala yanayowahusu nyie, kwa sababu mnafahamu wananchi wa Kiomboi, kwa sababu na nyie ni sehemu ya Watanzania, mnafahamu kuna wizi sana nchi hii. Kuna wizi wa fedha za umma mkubwa kweli kweli. Hizo fedha zinazoibiwa ni za kwenu. Ndio maana hakuna madawa hospitalini, ndio maana miundombinu ya barabara ni hiyo, ndio maana hakuna maji. Ndio nimekwenda Kinampanda, dada yangu alisomea chuo cha ualimu Kinampanda, ni mwalimu na alisomea Tumaini. Kwenye mahali ambapo kuna chuo cha walimu kilichojengwa tangu ukoloni, sio cha Nyerere, kilijengwa na kanisa la Kiluteri. Nyerere kakitaifisha tu. Kwenye mahali ambapo kuna chuo cha ualimu tangu ukoloni, wazazi wanalazimika kutoa pesa mfukoni kuajiri waalimu wa kufundishia watoto wao. Mnanifahamu?
Nalijua hilo.
Na hiyo habari nimeipata Shelui jana. Wazazi wanahangaika, wanatoa pesa mfukoni ili waajiri waalimu wa kufundishia watoto wao. Shule yenyewe ni ya serikali. Halafu huyu mama anapita kila mahali, amebandika mapicha kila mahali, mara amekaa hivi, mara amekaa hivi, mara hivi. Anasema mama, Halafu wazazi mnatoa pesa kulipa walimu, halafu mnawekewa mapicha ya kwamba mama amefuta michango. Wamefuta michango ya 20,000 ili ada, si wamefuta ada ya 20,000, lakini unachangia choo cha mwalimu, unachangia darasa, unachangia mtihani, unachangia mlinzi wa shule, unachangia lishe, unachangia kila kitu na unachangia na mwalimu apatikane. Umetolewa ada ya 20,000, unachangishwa 200,000.
Sawa.
Halafu mnapambishwa picha kila mahali, mnaambiwa mama, mama, nani kama mama amekaa hivi eh? Nani kama
Toboa baba.
Sasa nilikuwa nasema ndugu zangu, kwa hiyo ni vizuri kuwa na mbunge mwenye mapesa kama Bwana Mwigulu Nchemba na anayemiliki vitu vizuri kama timu ya mpira. Msije mkasahau anazo yeye kwa sababu nyie ni maskini. Umaskini wenu na maisha magumu yenu yana uhusiano wa moja kwa moja na utajiri alionao yeye na kina Majaliwa na wengine wapigaji wengine. Ni matajiri kwa sababu ni wapigaji. Nyie ni maskini kwa sababu nyie ndio mnaopigwa.
Nyie ndio mnaopigwa. Na sio nyie peke yenu, kila mtu anapigwa hapa. Hawa mapolisi hawa wanaowasumbueni, na kesi na mapolisi hawa. Hawa mapolisi hawa na watumishi wengine wa serikali, wale ambao wameambiwa hivi, ukienda kwenye mkutano wa Tundu Lissu tutaandika jina lako, utafukuzwa kazi. Wewe mtumishi wa halmashauri ya Iramba au mtumishi wa serikali wa hapa na mapolisi hao, ukistaafu polisi, ukifanya kazi miaka 30 ukastaafu, umezeeka, ndio utakumbana na CCM. Nisikilize sawa sawa, ndio utakumbana na CCM. Maana yake, si mnafahamu habari ya kiinua mgongo? Kwa hiyo mapolisi hawa na wafanyakazi wengine wakistaafu, wameshachoka, wakienda kuomba kiinua mgongo chao wanakutana na kitu kinaitwa kikokotoo, wanaenda kukokotolewa, kukokotolewa. Na kikokotoo chenyewe kiko hivi: kama umefanya kazi miaka 30, umeshachoka, umezeeka, unataka ukapumzike, ulee wajukuu, haya ma-CCM yanakuambia hivi, tutakupa kiinua mgongo cha miaka 10, ile miaka 20 tutakutunzia. Tutakutunzia. Ukipewa wewe pengine utaenda kuzilewea siku mbili zikaisha, ukaanza kuhangaisha watu. Kwa serikali, kwa sababu inakupenda hii, hawa kina Mwigulu Nchemba, kina mama huyu wanaenda kufanya nini? Watakutunzia. Nyie fikirieni, nyie fikirieni. Yaani hii serikali, hawa watu hawa wanamtunzia nani hela zake? Wamemtunzia nani hela? Kwa hiyo nyie waendekezeni tu. Na nyie mapolisi endeleeni kuwalinda. Alafu msubiri siku ya kustaafu ndio mtakomeshwa. Na sio polisi peke yao, ni kila mfanyakazi wa nchi hii wanashughulikiwa. Kuna mtu ameniletea salary slip juzi, ile receipt ya malipo ya mshahara. Ana mshahara wa 1,600,000, ni hela nyingi. Lakini makato anayokatwa na serikali, kuna makato ya aina 8. Anayopata hela ya kupeleka kwa mkewe na watoto wake ni 600,000. Na hapo bado hajakumbana na kikokotoo. Kwa hiyo wananchi mnapigwa, wakulima mnapigwa, wafugaji wanapigwa, wafanyabiashara hapa. Nani ambaye hajatembelewa na TRA hapa au halmashauri ya wilaya? Ukitengeneza kahela kidogo wanakuja wanakomba. Wewe ukiweka nyanya tu kidogo hapa asubuhi wanakuja wanakomba. Ukitembea na karanga tu mtaani wanakomba. Kila mtu amepigwa hapa. Wote sisi tunawafanyia wao kazi. Tunawafanyia wao kazi. Uuze maandazi unawafanyia wao kazi. Ukilima mahindi au chochote unacholima, wewe angalia. Nyie watu hamchunguzaji vitu, nimeshaanza kuona. Leo nimelala Ruruma leo. Ruruma hapo chini hapo. Ukitoka Ruruma ukapita hapa kwenda Kinampanda, nimekutana na mageti 5 ya ushuru wa mazao barabarani. Huo ushuru wa mazao ni kwa ajili yenu mnaolima peke yake, sio ushuru wa sukari, sio ushuru wa nguo, sio ushuru wa kitu kingine chochote kinachopitishwa kwenye hizo barabara. Ni ushuru wa mazao ya wakulima. Ukipitisha gunia la dengu wanao, toa. Pitisha mahindi wamekukaba, toa. Alizeti toa. Kila kitu toa. Unanielewa?
Na wafugaji hivyo hivyo, ng'ombe akiwa zizini tu, hela, mchango. Siku hizi kuna mchango mpaka wa hereni. Hereni zinalishwa, ng'ombe wanalishwa hereni na CCM. Mnaelewa? Ukitaka kumuuza unaenda kwa mtendaji wa kijiji. Wakati unahangaika na ng'ombe wako miaka yote unamchunga, wala hana habari na wewe. Ukitaka kuingiza kahela tu, unahitaji barua ya mtendaji. Toa hela, upate barua ya bure. Ukifika mnadani hata hujamuuza unaambiwa, ng'ombe akikanyaga mnadani hivi toa. Akiingia kwenye makanyagio, akiingia kwenye raundi ile anapigwa bei. Bei ikishaimbwa huipati yote, unanyonyolewa. Ukimchinja utamchinja bure, unauza nyama bure, unatolewa. Mshika muuza mishkaki naye ananyonyolewa, na mama ntilia anayeuza wali nyama naye anatolewa, na muuza makongoro na muuza ngozi. Mnanifahamu? Hii nchi wananchi wananyonywa kiasi cha kutisha, na wananyonywa na hawa wanaojifanya wanatupenda, wanatupikia wali wa bure, au watuletea fulana za 1000 moja. Hao ndio wanaotunyonya, ndio maana wananeemeka, ndio maana na ndio maana nyie hali zenu zinazidi kudidimia. Na hapo hujakutana na sukari na bei yake, na hujakutana na bidhaa zingine, hujakutana na nauli za mabasi, hujakutana na bidhaa za viwandani. Mnanielewa? Unaenda unapigwa kule, ukija huku unapigwa huku, huku unapigwa, hakuna nafuu, kwa sababu tuna viongozi na tuna mfumo wa utawala ambao unanyonya wananchi, unanyonya wazalishaji mali. Halafu mnavalishwa, wakati mnavalishwa vizuri kama mama yangu pale, mnanielewa? Kwa sababu wameshawamaliza, wameshawamaliza nchi hii. Huyu waziri wa fedha huyu na huyo mama huyu, wenyewe sasa tumuite mama. Mama wameuza bandari zote za nchi hii kwa Waarabu. Watasema hivi, watasema vile, wafanya nini? Wameuza bandari zetu. Hizo bandari zilijengwa na Wajerumani. Wajerumani hawakuwahi kusema serikali yao haiwezi kuziendesha. Zikapokelewa na Waingereza. Waingereza wamekaa nchi yetu miaka 40, hawakuwahi kusema hawawezi kuendesha bandari. Akazipokea Nyerere mwaka 61. Miaka 24 Nyerere hakusema serikali haiwezi kuendesha bandari. Na Mwinyi miaka 10 hakusema hivi. Na Mkapa miaka 10, na Kikwete miaka 10, na Magufuli miaka 6. In fact Magufuli alisema, alikuta Kikwete ametengeneza kamradi kake, alikuwa mpigaji sana yule mzee. Alikuwa ametengeneza kamradi fulani Bagamoyo pale, Wachina wajenge bandari Bagamoyo, halafu waiendeshe kwa miaka 99. Sasa kabla mkataba haujasainiwa, Magufuli akaingia. Magufuli alipopelekewa ule mkataba alisema hivi, na maneno yake yako kwenye televisheni, yako ukitafuta utayakuta. Alisema kwa mkataba huu ni kichaa tu, ni kichaa tu Anayeweza kukubaliana na haya maneno? Na mimi Magufuli wala hakuwa rafiki yangu. Hayo matundu ya risasi hayo kwenye hiyo gari na yaliyopitia mwilini mwangu ni amri ya Magufuli. Unanifahamu? Wala hatukuwa tunapendana hata kidogo. Na wala sikudondosha hata chozi alipokufa. Wala. Lakini kwenye bandari alichosema ni kweli. Inabidi uwe kichaa ndio ukubali nchi nyingine ichukue bandari yako moja iikalie, iendeshe kwa miaka 99. Inabidi uwe kichaa. Hapo Magufuli nakubaliana naye, hakukosea. Huyu mama hajauza moja, ameuza zote, za kwetu, sio za kwao. Ameuza za kwetu, sio za kwao. Za Zanzibar hana mamlaka nazo, ana mamlaka na za kwetu. Na hii ni habari nyingine ya muungano, nyie Watanganyika kama hamfahamu. Huyu Rais Samia hawezi kunyang'anya mtu eka moja ya ardhi Zanzibar, hana mamlaka.
Ni ya kwake nchi.
Mnanifahamu? Huku kwetu ardhi yote ni ya kwake. Ameuza, askofu amesema hekta milioni 8 za hifadhi ya misitu ya nchi hii amewauzia tena Waarabu wale wale. Hawezi kugusa kwao, anauza kwetu. Mnanielewa? Bandari ambazo anazifanyia udalali ni za kwetu.
Asante mheshimiwa.
Anafukuza watu kila mahali Umasaini huko, ni kilio, ni misiba. Wiki iliyopita, wiki mbili sasa, Wamasai vijiji 9 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro wamebomolewa nyumba zao usiku na magreda ya huyu mama na mapolisi wa huyu mama, ili uwanja wa ndege wa Kia ukabidhiwe kampuni ya Omani inaitwa Oman Airport Management. Kampuni ya Omani ndio inayomiliki uwanja sasa wa Kilimanjaro. Unaelewa? Sio wa Zanzibar, sio wa Pemba, ni Kia. Na ndio maana kwa sababu ya udalali huu wameleta pikipiki nyingi kweli, mtaziona kama hazijafika huku bado. Zimeshafika, eh? Kila mkoa umepewa pikipiki 700. Sio na serikali, sio na serikali. Kumbuka hiyo, sio na serikali. Mnanielewa? Pikipiki 700 kila mkoa za mama. Ametoa wapi hela? Ametoa wapi hela? Ametoa wapi hela za kugawa pikipiki 700 kila mkoa wa nchi hii? Mama, umetoa wapi pesa? Kama sio za DP World, kama sio za wale uliowapa misitu ya nchi hii, kama sio hao uliowapa maeneo ya Ngorongoro na Loliondo na wapi, unafukuza watu wetu, unahongwa, alafu unatuletea mapikipiki tukufanyie kampeni. Ni nini hii? Mnataka tusemeje? Mnataka tuwe wapole kiasi gani?
Sema mheshimiwa.
Hiyo pesa umeitoa wapi?
Sema kiongozi, ni za kwetu. Kwani uongo?
Kwa ukiziona zinapita pita, kumbuka. Na wala usije ukasahau. Wala usije ukasahau. Ukiona pikipiki na picha ya mama amekaa na alivyokaa, jua ni hela za kuuzia bandari, ni hela za kuuzia misitu, ni hela za kufukuzia watu wetu kwenye maeneo yao, kwenye ardhi zao, ni hela za kubomolea watu Kia ili Kia ipewe watu wa Oman. Halafu hizo hela zinakuja kutumika Kutununulia fulana za 1000 1000 na kutunywesha pombe tulewe tukapige kura huku tumelewa. Sasa haya yote ndugu zangu ni inabidi tuzungumze sasa, tunatokaje hapa, sio? Manake kulalamika peke yake haitoshi, au sio? Tunahitaji tujadiliane, tunatokaje kwenye hii hali hii? Tunatokaje? Tunatoka hivi. Tunatoka kwa kupigania, sio kuomba. Ukiomba hutakaa upate. Ni Mungu tu ndio amesema omba utapewa. Hawa wa CCM hawa, ukiomba hupati ng'o. Tunahitaji kupigania haki zetu. Wafanyakazi msiojua kugoma, itabidi mjifunze kugoma. Wafanyakazi huwa wanapata haki zao wakiwa na uwezo wa kuzipigania kwa migomo. Usipoweza kugoma, utabaki ombaomba tu.
Wanaogopa Kigoma mjomba,
Na usikiogopa, endelea na kikokotoo. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Ukiogopa, kubali kikokotoo. La pili, kwa sisi tusio kuwa wafanyakazi, kwa sisi tunaonyang'anywa mazao yetu, biashara zetu na nini, tunahitaji tupiganie utaratibu tofauti wa utawala. Iko hivi ndugu zangu, mtu akiwa rais nchi hii, akiwa rais tu anakuwa Mungu. Watu wanamuogopa Samia sasa hivi kuliko wanavyomuogopa Mungu wa mbinguni.
Afu sema mheshimiwa.
Unanifahamu? Wanamuogopa Samia kuliko wanavyomuogopa Mungu. Kuna shehe mmoja alisema wakati wa Magufuli, yupo nimeona tena kwenye televisheni juzi, anamwambia Magufuli hivi, wewe ni zaidi ya Mtume Muhammad, wewe ni zaidi ya Yesu. Shehe wa mkoa, shehe wa mkoa anamwambia Magufuli kwamba wewe ni zaidi ya Mtume Muhammad, wewe ni zaidi ya Yesu. Huko sio kuchanganyikiwa ni nini? Sasa rais amefanywa Mungu, na amefanywa Mungu kwa sababu kwa katiba ya nchi hii rais ana mamlaka ya kufanya basically chochote anachotaka, na msimfanye chochote. Si ameuza bandari, mmemfanya nini? Si ameuza misitu, mmemfanya nini? Na hela anachota anavyotaka, kwanza anaziita zake. Si amefukuza Wamasai, mmemfanya nini? Anasumbua watu kila mahali, mmemfanya nini? Ameletea wafanyakazi kikokotoo, mmemfanya nini? Na hamjamfanya kitu kwa sababu katiba ya nchi hii imemfanya rais Mungu. Mungu huwa hahojiwi. Nani anayemhoji rais? Nani? Tunapenda kusema hivi, mpaji Mungu. Mpaji Mungu. Actually, mpaji ni rais. Mpaji ni rais. Mtu akitaka kuwa waziri sasa hivi haombi Mungu, anamuomba Samia. Ukitaka kuwa DC huombi Mungu, unamuomba Samia. Ukitaka kuwa jaji wa mahakama ya rufani au wa mahakama kuu huombi Mungu, unaomba Samia. Ukitaka kuwa mtu yeyote mwenye chochote nchi hii huombi Mungu, unamuomba rais. Na rais akipendezwa anakupa. Hawa mapolisi hawa wametesa watu sana.
Wamefungulia watu makesi ya ajabu ajabu, utashangaa. Na mimi nimekutana na mtu ametoka Isanga juzi juzi, lile gereza la Dodoma. Anasema kuna Wanyiramba wengi ajabu gerezani, wana kesi za mauaji. Ukiuliza wewe umemua nani? Sasa bwana, mie Chadema. Ukiwa Chadema utatengenezewa kesi ya mauaji ili msimsumbue Mwigulu Nchemba. Hakutengenezea vijana wa Ndago pale kesi ya mauaji mwaka fulani, miaka ile kabla Kitila Mkumbo hajaunga juhudi za Magufuli. Kwa rais wa nchi hii na watu wake, ana uwezo wa kukutengenezea wewe kesi la ajabu. Hakumtengenezea Mbowe kesi ya ugaidi, au mmesahau? Hakuitengeneza yeye. Halafu sasa wamepiga mapicha, unaona amesambazwa nchi nzima eti rais wa wote amekaa na Mbowe. Ulikuwa unamwita gaidi juzi, leo unampendaje mpaka upige naye picha uzisambaze nchi nzima? Kwa rais, kwa katiba ya nchi hii, rais ni Mungu, ndiye mwenye hela, ndiye mwenye ardhi, ndiye mwenye madini, ndiye mwenye kila kitu. Ndiye akiamuru chochote, kiwe haramu kiwe halali, mapolisi watatekeleza, kwa sababu wanasema neno la rais ni amri, liwe linaruhusiwa na sheria au la, watatekeleza. Kuna siku nikauliza kwa yake kuambia we polisi, uwa mama yako unamnyonga, sio? Kwa sababu rais amesema. Sasa katiba ya aina hiyo na imemwekea huyu Mungu huyu, imemwekea kinga za kila aina, hawezi akashtakiwa. Katiba inatamka huwezi ukamshtaki kwa kosa lolote atakalolifanya akiwa rais na hata akitoka kwenye urais. Kwa wanaiba Mkapa alituandikia mpaka kwenye kitabu walivyokuwa wanaiba akiwa rais. Ya Kikwete na Tegeta Escrow mmeyasahau? Tumetengeneza katiba ambayo imetengeneza hawa miungu watu hawa wanaotuangamiza. Tusipoibadilisha hiyo katiba, mambo yetu hayatakuwa salama, hayatakaa yakae salama. Na kutengeneza katiba mpya ni swala la mapambano, sio swala la maombi. Swala la mapambano, sio swala la maombi. Mtaomba, mtaomba mpaka magoti yatachubuka, Mungu hatashusha katiba mpya. Mkiamua kuidai barabarani na mitaani, mtaipata. Kwa kazi yetu ya kwanza ya kupambana na hali mbaya tulionayo ni kutaka utaratibu mpya wa kuendesha nchi, katiba mpya. La pili, uchaguzi. Uchaguzi, kadri unavyochagua ndivyo utakavyopata. Ukichagua hovyo utapata hovyo. Rubbish in, rubbish out. Ukichagua takataka utavuna takataka. Uchaguzi. Huu mji wa Kiomboi kuna mtaa ambao hauna mwenyekiti wa CCM.
Kila kona.
Eh?
Kila kona.
Upo.
Kila kona.
Wilaya hii kuna kijiji ambacho hakina mwenyekiti wa CCM. Niambieni wako wapi? Niambieni waliponaje 2019? Nachojua mie, uchaguzi wa vijiji 2019 haukufanyika nchi nzima, kwa sababu Magufuli aliwaita watendaji wa kata nchi nzima, kawapeleka Ikulu, kaenda kuambia hakikisheni hakuna mpinzani atakayegombea. Watu wetu wameenguliwa kila mahali nchi nzima. Nyie mnaosema wapo nionyesheni. Wairamba. Itakuwa ni maajabu ya ngapi ya dunia. Kwa wenye viti wa mitaa wa kwao Wa vijiji wa kwao, wa vitongoji wa kwao, madiwani wa kwao. Wangapi walienguliwa kwenye udiwani hapa? Katika kata 20 za jimbo hili, wapinzani wangapi waligombea? Walienguliwa wote. Wote. Mnanielewa? Na ilikuwa nchi nzima vile vile. Hakuna uchaguzi uliokuwa na engua engua kama wa 2020. Katika chaguzi zetu zote 2020 ilitia fora. Sasa niambie, kwa jinsi mambo yalivyoharibika hivi, mwenye lawama ni nani? Ni sisi wa Chadema? Magufuli alisema ukichagua mpinzani hutapata maendeleo. Mmechagua CCM, mmepata maendeleo? Uchaguzi, uchaguzi, uchaguzi. Mwezi wa 10 wa mwaka huu tunaingia tena kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa. Na ujumbe wangu wa kwanza kwenu leo ni huu: wakijaribu kuengua wagombea wetu kama walivyofanya 2019, mkawaacha salama, ujinga utakuwa wa kwenu na wajinga ndio waliwao. Atakayeengua mgombea wa kwenu na mkawaacha salama, makosa yatakuwa ya kwenu. Na huyo atakayebakishwa peke yake ili apite bila kupingwa na mkamwacha salama, ujinga utakuwa wa kwenu na wajinga ndio waliwao. Na hivyo hivyo mwaka ujao, wakiengua mgombea udiwani mkamwacha salama huyo aliyemwengua, ujinga ni wa kwenu na wajinga ndio waliwao. Atakayeengua mgombea ubunge mkamwacha salama, ujinga ni wa kwenu na wajinga ndio waliwao. Mnanifahamu? Na hilo ni la kwenu, kwa sababu mateso ni ya kwenu. Mkilala mateso ni ya kwenu, mkiwaachia mateso ni ya kwenu. Tuhakikishe tunaweka wagombea wasiokuwa wa CCM kwenye nafasi zote zinazogombaniwa na kuwafanyia kampeni na kuwasaidia, kwa sababu watakuwa wanafanya kazi yetu, hawafanyi kazi yao binafsi. Watu wanaofanya kazi yao binafsi ni watu wa CCM, kina Mwigulu Nchemba. Ndio maana watajirika peke yao, nyie mnabaki maskini. Mkitaka msaada, ondoeni hao wa binafsi, wekeni watu wenu. Akileta mchezo mchezo, baada ya kuwa mmemshughulikieni vile vile. Haina maana kwamba sisi ni malaika, no. Lakini lazima ifike mahali ambapo mtu anayetuchezea habaki salama. Mnanifahamu? Lazima tubadilishe hii nchi, na tutaibadilisha kwa mikono yetu, kwa miguu yetu, kwa nguvu zetu. Hakuna mjomba. Tutaomba Mungu wa mbinguni mpaka kiama hata kuja kutubadilishia serikali. Ni kazi yetu, na hakuna mzungu atakuja kutupigania hapa. Ni kazi yetu, ni kazi yetu, na ili kuifanya lazima tujiandae. Mwezi ujao wanakuja kuandikisha wapiga kura. Sheria ya uchaguzi inasema tume Ya uchaguzi iandikishe wapiga kura mara mbili katika kipindi cha mzunguko mmoja wa uchaguzi. Katika kipindi cha miaka 5 wapiga kura waandikishwe mara mbili. Hii tume ya CCM hii haijaandikisha wapiga kura kwa miaka 4 tangu uchaguzi uliopita, inatuandikisha mwezi ujao. Wameweka wiki hii, imetenga wiki hii kuandikisha wapiga kura ambao haijawaandikisha kwa miaka 4, wakati sheria inasema iwaandikishe kila baada ya miaka 2.5. Mzunguko wa uchaguzi ni miaka 5. Sheria inasema uandikishe kila baada ya miaka 2.5, unaandikisha mara moja. Hawajaandikisha kwa miaka 4, wanakuja kuandikisha sasa kwa wiki hii. Maana yake ni kwamba tukilala hatutaandikishwa ambao hatujaandikishwa, na usipoandikishwa hutapiga kura. Kwa hiyo wito wangu kwa wote ambao hamna kile kadi ya mpiga kura, ni wiki moja tu tume imetenga. Mkilala mnasubiri kuja kuamshwa na kina Mwigulu Nchemba, watakuja kuwaamsha siku ya Kiyama. Kuhimiza yeyote yule ambaye unajua ana miaka 18 ana haki ya kuandikishwa kuwa mpiga kura, akajiandikishe vituo vikifunguliwa. Mnanielewa? Hayo ni maandalizi ya mwaka ujao. Sasa nimalizie. Tusiwachoshe mapolisi wetu bure, wakafikirie wakatafakari vikokotoo vinavyowasubiri wakistaafu. Nimalizie na namalizia kwa maneno haya, ndugu zangu wa Kiomboi. Sisi wa Singida, sifa zetu kuu mbili katika nchi hii ni hizi. Tuna sifa kuu mbili katika nchi hii, sisi wa Singida, wewe na mimi. Sifa ya kwanza, sisi ni moja ya mikoa maskini kuliko yote nchi hii. Sisi ni maskini. Mnanielewa?
Ndio.
Na Dodoma haiko mbali. Sisi na hatuko mbali, hatuchekani. Kwa sifa yetu ya kwanza ni maskini. Tunadharauliwa kwa umaskini wetu, tunachekwa kwa umaskini wetu. Sifa yetu ya pili, tunajulikana kwa ujinga wetu. Kwa ujinga. Mkoa unaoongoza kwa umaskini ndio unaoongoza kwa kuipigia kura CCM. Mnanielewa? Sisi ambao ni maskini wa kutupwa, na umaskini wetu unasababishwa na hawa CCM hawa, ndio tunawapigia kura kuliko mkoa mwingine. Sisi na Dodoma wametuchakaza, tumekwisha. Ikifika uchaguzi tunawapigia kura kama hatuna akili timamu. Dodoma, wale CCM wa Dodoma wanawaita wakazi wa Dodoma mibuyu yao. Si mnafahamu mibuyu? Mibuyu huwa inapaliliwa, huwa inanyeshewa maji, huwa inapigwa dawa. Mibuyu haihudumiwi chochote, ila ikizaa tunaenda kuokota ubuyu, au sio? Sasa na CCM wa Dodoma wanasema hawa wagogo hao au Warangi hao au wengine wakazi wa Dodoma hawa mibuyu, utawaacha, utawatelekeza, utafanya nini? Siku ukirudi na mia tano mia tano watakupigia kura. Sasa sijui sisi wanatuitaje, sijajua bado. Sisi wa Singida sijajua wanatuitaje, lakini na hakika majina wanayotuita hayapendezi.
Sasa tuna kila sababu ya kuamua kutokuwa mibuyu yao tena, ya kutokuwa watwana wao tena. Tuanze mwezi wa 10 na tujipange kwa mwaka ujao. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Any question? Kuna maswali? Yes. Kuna maswali?
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, wewe ndio Tundu Lissu?
Pale pale.
Mheshimiwa, leo ni live bila chenga, nataka nikuulize wewe mwenyewe. Wewe ndio uliopigwa risasi?
Mzee, naomba uulize swali. Naomba uulize swali. Tusipotezeane muda. Sawa sawa. Tusipotezeane muda. Okay. Yaani uliza swali.
Okay. Mheshimiwa, mimi siko kwenye politics, kwenye siasa si. Nauliza maswali ambayo umeyaeleza. Ukiingia wewe, ukiingia kama rais, hutapenda michezo? Swali la kwanza, hutapenda michezo? Hiyo ni swali la kwanza. Pili, serikali ina pesa? Serikali ina pesa? Okay. La mwisho ambaye inaendelea zaidi, lakini anaachia kwa. Una ushahidi kabisa kamili bandari zimeuzwa? Nimemaliza.
Hajalewa. Wala hajalewa. Hajalewa, hajalewa kabisa. Hajalewa wala hajalewa. Baba, umeuliza maswali sawa sawa tu. Naelewana? Anauliza mimi sitapenda michezo? Actually mimi napenda michezo, sio sitapenda. Mimi napenda michezo. Ila sipendi kujificha nyuma ya kuficha wizi na ufisadi nyuma ya michezo. Na nimesema kumiliki timu sio kosa kwa sheria za nchi hii, sio kosa wala sio kosa. Nachotaka kujua, Mwigulu Nchemba, Kassim Majaliwa, Doto Biteko, Alexander Mnyeti wametoa wapi pesa za kununua na kumiliki timu? Kwa sababu ni viongozi. Kuna sheria ya maadili nchi hii inayosema viongozi wasifanye mambo fulani fulani. Kwa sababu ni viongozi, kuna sheria nchi hii inaitwa sheria ya mapato ya udhalimu, uhalifu. Mapato ya uhalifu. Kama una mali ambayo tukiangalia mshahara wako haulingani na mali ulionayo, hiyo mali hiyo mapato ya uhalifu, unless uthibitishe. Sasa unataka nikujibu? Na nilichouliza, nimeuliza swali mchana kweupe. Mwigulu Nchemba, Kassim Majaliwa na hao wengine wenye timu watuambie pesa wamepata wapi?
Serikalini.
Kama wamepata pesa serikalini, hayo ni mapato ya udhalimu, kwa sababu serikali haitoi pesa kwa watu binafsi kununua timu za mpira. Serikali mara ya mwisho ninavyojua, timu inayomilikiwa serikali ni moja tu, inaitwa Taifa Stars. Timu ya taifa. Sio mara Singida United, mara Ihefu, mara sijui kitu gani. Tunataka tujue viongozi wetu wanatuibia au tuko salama. Na ili tujue hawatuibii, lazima waeleze mapato yao. In fact, kuna sheria inayosema lazima wataje mali zao. Unanielewa mzee? Kuhusu bandari. Na huu mjadala wa bandari tumeuzungumza sana. Sijui kama umewahi kuona ule mkataba, sijui. Lakini mimi nimeuona.
Mimi nimeuona mzee mkataba aliotengeneza mama na falme ya Dubai mwaka 2000, Oktoba 2022. Na mimi ni mwanasheria baba. Wewe sio mtu wa mitaani tu wa
Come along, come along.
Unasikia? Na mimi ni mwanasheria baba. Kama utakuwa umewaambiwa pengine niliwahi kuwa rais wa chama cha mawakili wa nchi hii. Utachaguliwa kuwa rais wa Tanganyika Law Society kama ni mwanasheria wa hivi hivi tu. Unanifahamu? Lakini nje ya mimi, kila mwanasheria mwenye akili, wengine hawana. Kila mwanasheria mwenye akili aliyeuangalia ule mkataba amesema huu mkataba huu, huyu mama amegawa bandari zetu kwa Waarabu kwa muda usiokuwa na kikomo. Unanifahamu? Na wote hao niliowasikiliza ni watu wenye maarifa sana. Wengine wana maarifa kunizidi mie. Unanifahamu? Kwa tunapozungumza haya maneno hatuzungumzi mambo ya juu juu tu. Swala la tatu lilikuwa nini? Aha, alisema serikali ina hela. Katika nchi, basically katika nchi yoyote, serikali ndio taasisi yenye hela kuliko mtu mwingine yeyote. Na sababu ni moja tu, serikali ndio ina mamlaka pekee ya kututoza kodi. Unafahamu? Na serikali ndio ina mamlaka pekee ya kukopa pesa kwa niaba yetu. Mama si yuko wapi? Yuko Korea sasa hivi. Hamjasikia juzi amekopa ngapi? Amekopa shilingi trilioni 6. Sawa sawa. Bajeti yenyewe ni trilioni 40, wamesema juzi trilioni 40 na ngapi? Amekopa trilioni 6. 1 ya 8 ya bajeti ameenda ameikopa kwenye nchi moja. Hatujui amekopa ngapi kwingineko. Kwa serikali ina pesa, na ndio maana inajenga mabarabara, ndio maana inanunua ndege, na ndio maana inapaswa ilipie walimu wa kufundisha watoto wetu na ihakikishe tuna dawa hospitalini. Nahitaji niseme lingine jamani? Hapana. Hapana. Mzee wangu, mpe mzee nani alafu tumalizane, tuende. Uliza baba.
Asante sana mheshimiwa. Umesema kabisa sisi watu wa Singida ni watu maskini. Lakini Singida tumezungukwa na migodi. Dhahabu yetu anakula nani mpaka tuwe maskini?
Asante.
Hatupewi hata mrahaba kidogo tukanufaika.
Asante baba. Asante sana. Hilo swala la madini, kwa yeyote anayenifahamu ndiko nilikoanzia. Mimi napiga kelele sana. Nilianzia huko mwaka 99, ni miaka 20 na ngapi sasa hivi? Miaka 25. Nilianza kuzungumza habari ya madini nchi hii miaka 25 iliyopita. Hakukuwa na mtu hata mmoja nchi hii yote aliyekuwa anahoji kinachoendelea kwenye madini. Sasa hayo madini hayo yaliyoko mikoa mingine na yaliyoko hapa kwetu, mkoa wa kwetu, yako Singida tu, sio ya kwetu, sio ya kule. Jimboni kwangu kuna mgodi umefunguliwa jimboni kwangu kabisa, Mang'onyi, unaitwa mgodi wa Shanta. Wamefukuza watu, piga watu, miza watu, nyang'anya watu maeneo, wamejenga mgodi. Sawa sawa. Kwenye mgodi wa Shanta, kwa mujibu wa sheria za nchi hii, stahili yetu sisi ni mrahaba, na mrahaba ni asilimia Ni asilimia 9 au 10 kama sikosei. Zamani ilikuwa 4%, sasa hivi ni 9% kwa mujibu nafikiri. Kwa hiyo kwa kila shilingi 100 wanayopata wale wazungu, shilingi 9 ni ya kwetu. Unanisikia kaka? Shilingi 9 ni ya kwetu, na pesa wanazokatwa wafanyakazi zile za nilizokuwa nasema za polisi. Migodi ya nchi hii iko Tanzania kwa jina tu, ni mali ya wazungu, ni mali ya wazungu. Nchi hii ina gesi, tuna gesi asilia huko baharini. Sisi ni nchi ya 4 Afrika yenye reserve kubwa ya gesi asilia. Iko Tanzania kwa jina tu. Wenye miliki nayo wa Marekani, Waingereza, wa Norway, wa China, wa Brazil kidogo. Sisi tutapewa vijisenti. Unanielewa? Kwa hiyo na yote hiyo ni kazi ya nini? Ya CCM. Ni kazi ya CCM. Tusemeje? Unanielewa baba? Kwa madini haya tuyaangaliage tu. Tuyaangaliage tu. Haya. Mimi nimemaliza ndugu zangu. Mimi nimemaliza. Sawa sawa. Na nawatakieni kila la heri. Tutakutana siku nyingine, sawa? Haya, asante.